Action.
Mtaalamu, mtaalamu, njoo.
Nyamaza hapo dogo. Ah, twende, endelea tu. Action.
Oh, karibuni.
Ndio huyo hapa.
Ah, anaonekana mganga kijana tu.
Sasa samani sana mtaalamu.
Huko toko nafuata nini na kamera ipo huku? Kama atakupita pita. Kama tuletea nani tushachoka. Twende. Action. Wewe usiongee basi, tunashuti wewe nani? Wewe.
Kimya kimya.
Emka chini bwana. Ah, twende. Pita. Action.
Sasa mtaalamu, samani sana. Samani sana kwa usumbufu. Tumekuja hapa, yani mimi na ndugu yangu. Huyu unayemwona hapa ni ndugu yangu sana. Nimesoma naye shule hii moja. Na yeye alikuwa anapata na yeye alikuwa anakaa kiti cha mbele, mimi kiti cha nyuma. Alikuwa anashika namba hii, namba 1. Mimi nilikuwa nashika namba 0. Lakini wanasema dunia ni mduara. Wanadamu ndo wanaonana. Leo nimeonana na ndugu yangu hapa. Nikamwelezea matatizo yangu kuanzia mwanzo mpaka ulipofikia. Na nikamwambia kwamba wewe ndo mtu ambaye umenisaidia kuanzia tatizo lilipoanza mpaka kufikia leo hii. Kwa hiyo yeye akaniambia sawa, haina shida, kwa kuwa sisi ni ndugu, acha aje kwako ili mzungumze nyie sasa. Kwa hiyo hilo ndo swala ambalo tumelileta hapa.
Unajua nilipomwangalia moja kwa moja nikajua ni mtaalamu.
Sio mtaalamu na ni mganga. Na kuna mjinga mmoja alisha kuimba huko. Mganga doko anakomesha wachawi, anakomesha waganga. Ndio mimi hapa. Yaani mimi ni mganga hatari sana. Sifai hata kidogo. Ndugu yangu nimekutana naye wewe kama alivyosema hapo, nimesoma naye. Na huko niliposoma naye yeye alikuwa anapenda sana kukaa madawati ya nyuma, mimi ya mbele, ndio tofauti wetu. Sasa akanielezea shida zake. Nikamwambia nipeleke. Nijue dawa zake yeye alizokutibia zimeishia wapi ili mimi niziendeleze. Lakini hivyo kuja hapa nimekuona wewe kijana, maana yake ni mganga mpya, dawa zako zinafanya kazi. Nimekutamani, nataka tujaribiane. Hapa jaribio langu. Piga.
Jamani, hii kiukweli mimi sio mganga.
Eh? So mganga?
Yaani mbona wewe mke wako mimi alinifuata. Sawa, siku nimepishana naye nikaa nimeokota simu. Okota simu akawa amenifuata, wewe mimi nataka kutengeneze mchongo. Mchongo gani? Nataka wewe mganga. Mganga?
Mweze ile swali.
Mume wangu, unakumbuka kuna siku umekuta lizi nyumbani kwako? Mimi. Ile lizi sio ya kweli wala nini, akanifanya kwa ndugu yangu mimi sio mganga wala nini.
Sasa wewe usichokijua hiyo simu kwa.
Yeah.
Tena mpole.
Yaani hii simu mimi nachukua kwa sababu kwanza mimi ni 32.
Tena chekea maovu.
Kama alivyosema ndugu yangu, mimi chekelea maovu. Sio na nini. Tuondoke nipeleke kwa mke wako.
Mavi.
Action.
Salamu. Ndio huyo hapa.
Oh, karibuni.
Asante. Sasa mtaalamu.
Ah. Anaonekana mganga kijana kabisa.
Sasa mtaalamu. Samahani sana kwa usumbufu. Kulikuwa na ma 1 2 ma 1 3, lakini huyu ndo amesema twende nikakusaidie. Kwa hiyo nimewakutanisha ili ongee.
Unajua nilipomwangalia tu nikajua moja kwa moja huyu ni mtaalamu.
Mimi sio mtaalamu tu na ni mganga. Tena kiboko. Kuna mpuuzi mmoja huko alishawahi kuimbaga huko. Mganga doko anakomesha wachawi, anakomesha wataalamu. Twende hapo mtashoti.
Anakomesha wachawi, anakomesha mizimu.
Twende.
Action.
Kuna mpuuzi mmoja huko alishawahi kuimbaga huko. Mganga doko. Umeshuka jua au niendelee tu?
Kuna mpuuzi mmoja alisha kuimbaga huko, mganga Doko anakomesha wachawi, anakomesha mizimu. Ndio mimi hapa, aka Kipala Ingwe, Ngumbe la Nyani au Makumazan. Sasa hivi nina jina jipya, naitwa Kichwa Ududu. Sasa kama alivyokuambia huyu ndugu yangu, huyu jamaa ni classmate wangu, darasa moja. Tofauti yetu, huyu alikuwa anafeli kwa sababu alikuwa anapenda kukaa madawati ya nyuma, mimi nakaa madawati ya mbele. Sasa leo nimekutana naye akanieleza shida zake kinaga ubaga. Nikamwambia ndugu yangu, mimi ni mganga alafu sio wa mchezo mchezo, nitalibeba hili swala kama ndugu yako. Akaniambia bwana, hili swala kuna mganga ananitibia. Nikamwambia sasa hapo hapo mganga kama anakutibia, nataka unipeleke kwa huyo mganga nijue dawa zake alizozitumia ni dawa zipi na zimeishia wapi, ili mimi niendeleze tiba. Na ndio maana nimekuja hapa. Hilo ndo lengo kubwa limenileta, kwamba dawa zako zimeishia wapi ili mimi niendeleze kumtibia ndugu yangu. Lakini nilivyofika hapa, nilivyokuangalia wewe ni kijana mdogo sana alafu mganga, nimekutamani. Ninachokihitaji ni kujaribu unijaribu. Yaani kama wachawi wanavyofanyaga na waganga wa juu, wakionana lazima wajaribiane, alafu wanaaguana. Kwa hiyo mimi nikikujaribu na wewe ukinijaribu, ukiniagua na mimi nikikuagua, mtu atakayeshinda ataendelea kumtibia huyu, atakayeshindwa atakaa pembeni. Kwa hiyo hapa mimi ninachokitaka unitoe busha na mimi nakutoa busha. Anza kijana mdogo, au nianze mimi?
Hapana mganga. Unajua kiukweli kabisa mimi sio mganga.
Eh? Sio mganga?
Ndio maana mimi mke wake huyu alinifuata.
Eh.
Mimi nilikuwa nakota simu akanifuata akaniambia hivi nini, nikampa plan. Wewe siku na siku ulikuta ilizi nyumbani kwako. Yule mimi yule.
Kuba Basenge. Wewe, hiyo simu iko wapi? Sasa nisikilize. Ukiachana na uganga, oya mi muuni. Mi muuni vibaya mno, tena namba zangu hazigawanyiki. Twende hapo.
Nimeona. Action.
Wewe, mi muuni. Mi muuni vibaya mno, tena dawa zangu hazigawanyiki. Dawa zangu sio namba. Twende.
Action.
Oya wewe, mi muuni. Mi muuni vibaya mno, tena namba zangu hazigawanyiki. Sio 32. Twende tena.
Sio 45, sio 34.
Twende tende tende tende. Oya wewe, mi muuni. Tena muuni vibaya mno, tena mi namba zangu zote zote 45, 62 hadi 32.
Unachekelea maovu.
Kama alivyosema ndugu yangu, mimi chekelea maovu kweli kweli. Sasa nisikilize, hii simu yako hii na inyanyue inaonekana eh?
Inaonekana.
Leo najisahau sana. Sikia, shika hii.
Lolo lete simu.
Shika ninayo hii hapa. Si ndio? Ah, ya Lolo kama tulichezea. Najisahau.
Sema hata ya Lolo si nyeupe.
Kumbe ilikuwa zinaendana tu. Mtu hata asingegundua. Ila watu wanachedadavua.
Watu wanakupoza.
Hapo action.
Sasa nisikilize. Yaani mimi hapa ukiachana na uganga, yaani mimi muuni. Tena muuni vibaya mno. Tena namba zangu zote zote 62, 45 hadi 32.
Chekelea maovu.
Kama alivyosema ndugu yangu, tena mimi napenda kuchekelea maovu kuliko kula. Hii simu yako hii naondoka nayo. Bwana mkubwa, nipeleke kwa mke wako.
Twende.
Hey!
Ndio huyo hapa.
Karibuni jamani.
Anaonekana mganga kijana kabisa.
Ndio hivyo. Huyu ndo ndugu yangu ambaye tunaye moja, yeye akafeli mimi nikafaulu, lakini yeye akaishia kwenye uganga, maana yake akili yake ikawa fupi. Sasa msikilize. Mimi nilimwambia Samia nataka nikusaidie. Ndio maana mimi usemaje?
Umemaliza?
Nisaidie.
Oho, unajua nilivyomwangalia tu na nilivyomuona nikajua moja kwa moja ni mtaalamu.
Tena sio mtaalamu tu, na ni mganga. Na kama alivyokuambia mimi ndo naitwa Doko. Kipala Ingwe, Ngumbe la Nyani, Makumazan. Oye wi, oye wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja. Baba, huyu ndugu yangu, soma naye darasa hili moja. Wazungu wanasema classmate.
Dawati lake la nyuma Black Danger, mimi la mbele mwalimu alikuwa ananipa tiki. Oya, mimi hiki ninachokifanya mwanangu sio kibaya. Hivi na hivi na hivi tujaribiane. Unitoe busha na mimi nikutoe busha. Au nijaribu?
Jamani. Mimi naomba mnisikilize. Kiukweli mimi sio mganga.
Sio mganga.
Nisikilizeni. Mimi alinifuata mke wake huyu. Nilidondosha zangu simu akawa ameniongelesha. We kaka samahani. Nikaanza kumsikiliza. Akanipa mafaili, akanipa plan, akaniambia bwana mimi nataka tutengeneze plan tucheze mchezo. Mchezo gani? Nataka ujifanye mganga. Nijifanye mganga kwa sababu zipi? Sababu zake sasa. Anataka yeye amiliki mwanaume wake. Au anamwoshea vyombo, anampikia, anamdekia, anamfulia, anamdekia chooni. Nikamwambia basi kama ni hivyo, hilo limeisha. Tunafanyaje? We baba, kuna siku ulikuta ilizi nyumbani kwako, uongo kweli?
Kweli.
Niliweka mimi pale. Ilizi langu lile.
Kuba Basenge. Hiyo simu iko wapi?
Nayo.
Sasa nisikilize. Mimi hapa naitwa Kipala Ingwe Ngumbe la Nyani, kichwa ududu. Napenda maovu kuliko kitu chochote. Saa 62 simu yako naondoka nayo. Baba, tuondoke.
Do. Wengo utatupona siku nyingine.
Angalia simu yako sasa hivi. Twende huko.
Haya, twende huko. Action.
Mdogo sajenti hapa. D square fundi. So spidi inaanguka ina kazi gani? Spiringi spiringi inawasha inawasha kama spiringi. Msondo napiga pale. Msondo napiga pale mpaka mishare. Msondo napiga pale mpaka msondo napiga pale mpaka mishare.
Yaani mume wangu.
Msondo napiga pale mpaka mishare.
Mume wangu. Yaani bado tu unaosha hivyo vyombo, nimeenda, nimerudi, bado tu unasuuza hivyo vyombo viwili jamani. Alafu mume wangu, yaani bado tu unaosha hivyo vyombo. Yaani nimeenda, nimerudi, bado tu unasuuza hivyo vyombo viwili kweli jamani? Alafu mume wangu, leo nimeingia Instagram. Nimeona kuna sehemu wanafanya delivery ya kuku na hamu ya kula kuku wanaita KFC sijui K nini. Kwao naomba leo nifanyie delivery nile kuku.
Umenizoea si ndio? Una kichaa?
Usijisahaulishe. Yaani naomba ufuate masharti ya mganga kama alivyokuambia. Ninachokitaka unifanyie, alafu usinifokee.
Action.
Mume wangu. Yaani tangu nimeondoka hivyo vyombo ndo hujamaliza kuviosha. Mbona hivyo? Yaani hapa leo nimeingia Instagram, nimeona kuna watu wanafanya delivery ya kuku KFC.
Unajua mke wangu unaniona kama ai, nitaka kusema unaniona kama matako yako.
Okay, twende. Action. Unajua mtu wangu.
Unajua mke wangu, yani unaniona kama hazimo, unaniona kama kichaa, unaniona kama unaniweza, unaniona kama vile mimi ni mdogo wako. Unanipanda kichwani, si ndio?
Usijisahaulishe. Umesahau masharti ya mganga eh? Ninachokisema utekeleze, alafu usinifokee.
D square fundi
Action.
mdogo sajenti hapa. D square fundi. So spidi inaanguka ina kazi gani? Spiringi spiringi inawasha inawasha kama spiringi. Msondo napiga pale.
Msondo, msondo napiga pare mpaka mishare. Msondo napiga pare mpaka mi msondo, msondo, msondo napiga pare mpaka mishare.
Yaani mume wangu.
Sasa anzia hivi njoo eh.
Anamwita.
Ya, kaa chini. Twende. Sawa. Wewe usongee. Usongee. Twende action.
Sasa mke wangu, njoo. Njoo. Umesikia?
Eh?
Lazima hizi dawa zako. Ah, hizi lazima. Sasa mke wangu, umeona hapa nyuma? Angalia huko. Ah, twende ikakupe taka yako mshenzi wewe.
Wewe unanipigia kweli no? Wewe afu umenikuta mguu kwa mwanaume afu amenipiga kweli.
Usongee. Wewe Mwashabani wewe.
Alafu jamani, tap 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 guys. Mtap tap hapo niwapandishe muwe wengi. Nakaa huku. Yaani wewe mume wangu kwa kuzurura. Yaani unazurura kama umechanjwa miguu. Njoo ndani ukapika, yaani mimi njaa inaniuma. Kwanza umeondoka, hujadeki ndani, haujafagia, chooni kule kuchafu. Hivi hauoni haya? Nenda ndani ukanipikie mimi.
Wewe, huyu ndo mke wako? Huyu ndo mke wangu. Sasa ndo nakwambia hivi. Si na nini? Hapo umekuja na mgeni, twende action.
Alafu umekuja hapo na mgeni huoni hata aibu, mgeni amekuja hapo sijui atakula nini. Basi nenda chapu kapike basi.
Sasa mke wangu njoo. Njoo. Njoo.
Eh?
Njoo.
Action.
We mpuzi. Umerudi asubuhi nikakuacha. Mpaka muda huu uko live. Hujaosha vyombo, hujasafisha nyumba, hujafua nguo. Unategemea mimi ndo niingie nifue sasa.
Sasa kwani kuingia live ni dhambi ama? Ah, umezidi bwana.
Nimezidi mimi, si ndio? Unajua nikiendelea kugombana na wewe ni kama napambania kadudu. Hauniheshimu, si ndio? Nimekuoa wewe ili uje usimamie hapa nyumbani. Wewe ni kiongozi wa hapa nyumbani. Kama huwezi kazi za nyumbani, usitoke uende ukatafuta chakula. Hebu toka nenda ndani huko.
Ah, umezidi bwana.
We mpuzi. Nimezidi yanyoko.
Pite pale.
Manake wengine kama vichawi.
Haya.
Niingie. Hapo sionekani.
Unakuona?
Oh.
Action.
We mpuzi. Kwa hiyo wewe umerudi asubuhi, muda huu ni muda okay. We mpuzi. Okay, nisimama hivi. We mpuzi. Umerudi asubuhi.
Anza tena nimeongea huko.
Ah.
Naambia wasongee. Twende hapo action.
Kwa nianzie tu.
Picha nini? Acha mambo yako.
Tuna shoot.
Njoo, njoo.
Kumbaneni.
Wewe. Haya.
Hiyo kubwa hiyo.
Da. Ah, tunashuti hapa baridi.
Aingie tena. After
Hapa after shoot hapa. Baridi.
Action.
Yeah?
Ndugu yangu.
Wanamwita kichwa ududu. Perezu perezu. Handsome chuma. Yaani jadu.
Ndugu yangu, za masiku unatokea wapi huko?
Nimetoka tu hapo nyumbani hapo chini hapo.
Aha. Mimi natoka kuchukua dawa hapa, nina mgonjwa huku natibia. Sasa hivi mimi bwana mganga wa kienyeji na sio wa masiala, natibia vibaya mno. Maana nilivyomaliza shule majini yakawa yananisumbua sumbua, yakanipeleka baharini, yakanitoa baharini, nikaenda kutibia. Yaani naenda vijijini sasa hivi kusini, wapi, naenda kutoa uchawi. Nakutana na vibibi lakini vinanishinda. Mimi ni kiboko ya kiboko.
Sasa ndugu yangu, wewe ulikuwa unashika namba moja. Wazazi wamepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa wa elimu. Kwa hiyo wewe elimu umeifanya kuwa mganga.
Sio kama nimeifanya kuwa mganga. Yaani mimi ni uganga umenifuata.
Kumbe umekufuata. Sasa ndugu yangu, sawa. Lakini mimi nina tatizo nalo nisumbua sana. Okay. Sasa ndugu yangu, sawa. Lakini mimi kuna swala linanisibu sana, linanichanganya kichwa, linanivuruga mno. Umenielewa? Kuna tatizo ambalo liko pale nyumbani lilitokea hapo nyuma kidogo kama miezi miwili mitatu. Na tatizo lenyewe ni kwamba yani pale mtaani ninapoishi nyumbani kwangu, wanakijiji au watu ambao wananizunguka wakaamua kuturoga mimi na mke wangu.
Endelea. Action.
Yani pale mtaani ambapo sisi tunaishi, yani nyumbani kwangu, wakaamua wanakijiji au watu wanaotuzunguka wakaamua kuturoga mimi na mke wangu. Yani tunaamka asubuhi, tunakuta kuna madubwana mekundu wamezungushia na madubwana fani meupe. Ikabidi hilo swala, ikabidi mke wangu anishauri. Akasema, mme wangu, kwa kuwa watu wameamua kutufanyia hivi, we usipaniki, tuliza pressure. Umeona? Hivi vitu vinaisha. Kama uliweza kuvumilia mahusiano yako ya nyuma, mwanamke wako alikuwa na mwanaume mwingine ndani ya mahusiano yenu, Na akaachwa huko ndani ya mahusiano yenu na ukawa naye bado, basi vumilia, tuache saizi haya mambo yatulie, sisi twende kwa mganga moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tukachukua jukumu la kwenda wapi? Kwa mganga. Tulipofika pale kwa mganga akatupa muongozo, akatupa na masharti yake. Lakini yale masharti yananiumiza mimi. Imagine, inawezekaneje mwanaume ndo anakuwa kama mwanamke ndani? Yaani namaanisha, yaani mganga anasema masharti yake sasa, yaani mimi ndo nifue, yaani mimi ndo nioshe vyombo, yaani mimi ndo nisafishe nyumba, yaani mimi ndo nideki ndani, mimi ndo nifue mashuka, nimfulie hadi chupi za mke wangu, yaani mimi nifue yale machupi ya mke wangu. Umeelewa?
Hapo hapo alafu sema hivi, na siku kwa wiki siku tatu ale kuku chipsi. Alafu kingine eti kwa sababu eti mke wangu ana mizimu mikali na nikikataa kufanya hivyo itaniadhibu. Twende action.
Alafu na kingine sasa ambacho ni kinanisikitisha na kinaniumiza, kinanifilisi, sijui ni chuma ulete ama ndo nini. Yaani mimi nimeambiwa hivi na mganga, mke wangu kwa kuwa na mizimu yani, ana mashetani yake, manake hataki kwanza kukereka. Yaani ukimpokea kidogo yanakataa. Ukikasia kidogo yanakataa. Sasa manake nikaambiwa sasa manake nikaambiwa hivi, kwa siku tatu, yani ndani ya wiki, nimnunulie chipsi kuku au chipsi mayai, ama kama anataka mshikaki. Kuna siku ameniomba paja la ng'ombe. Imagine rafiki yangu, paja la ng'ombe. Hivi mwanamke anamaliza paja la ng'ombe, inaniumiza. Mimi naona paja linaisha hivi hivi, yani inaniumiza, inanikula rohoni kwangu. Yani imagine sijala nyama mwezi mmoja, mtu anamaliza paja la ng'ombe mbele yako hivi unaliona. Umeona? Alafu hapo hapo huyo mwanamke sasa ukimfokea, manake yeye mashetani au ile mizimu yake eti inakuja inanizuru mimi. Manake sitakiwi kufanya lolote. Akinifokea yes, kwake sawa, ila mimi nikimfokea ni tatizo.
Walioniroga ni watu wa majirani wale wa nje. Sasa nashindwa kuelewa shida ni nini? Eh?
Ndugu yangu pole sana, kwanza nikwambie ukweli. Lakini pili, huyo mganga inawezekana alichokisema ni kweli. Lakini pili, huenda waganga wengine wajanja wajanja tu. Lakini mimi nasema hivi, mimi wewe rafiki yangu siwezi kukuacha hivi, inabidi nikusaidie. Sasa nachotaka, kwa sababu umesema umeenda kwa mganga, nipeleke kwa mganga nikajue, nipeleke.
Kabisa kabisa. Ndugu yangu, kwamba inawezekana mganga akampokea nani tiba mganga mwenzake.
Inawezekana. Kwa hiyo nipeleke nikajue kwamba tiba zake zimeishia wapi.
Kama inawezekana basi hilo sio tatizo. Napakumbuka, hebu twende. Twende.
Unajua waganga wengine wanakuwa kama wasenge.
Sasa inaniumiza, imagine.
Wewe. Michael.
Hey. Jitu. Safi sana. Sasa mimi kuna mambo yamenisibu. Nilikuja.
Safi sana ndugu yangu. Huku unatokea wapi huku?
Mimi naishi nyumbani hapo. Hey.
Aha. Mi bwana ndugu yangu natoka kuchimba chimba dawa huko kama unavyoniona hivi. Na nimemwacha mgonjwa pale naenda kumtibia. Sasa hivi mimi ndugu yangu nilivyomaliza shule, majini majini yalikaa yananisumbua sumbua, yakanipeleka baharini, yakanitoa mchikavu. Umeona, nikaanza tiba za uganga. Nikaenda kusini kutoa toa uchawi. Kuna vibibi huko napokuambia vimezeeka, lakini nimevikomesha. Yaani kijiji kizima kimejua kabisa kwamba hapa mganga Doko amekuja. Kipalaingwe, ngumbe la nyani, makumazani, kichwa ududu. Ndo mimi hapa. Sasa hivi ni mganga, tena sio mganga wa masiala, kiboko. Kiboko. Mimi hapa ndugu yako.
Manake vipi kuhusu elimu?
Unajua uganga mimi bwana sijaufuata, umenifuata.
Sasa ndugu yangu, mimi kuna matatizo ambayo yamenipata. Kuna moja mbili tatu, yaani mke wangu ananitesa, ananihangaisha, ananinyanyasa, mara yale mapaja peke yake, mara niambie nini, kutokana na nini yale masharti ya mganga. Yaani mganga ndo aliniambia kwamba mimi nifuate yale masharti.
Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu. Unajua kuna baadhi ya matatizo inawezekana ikawa kweli kama alivyosema huyo mganga. Na kingine waganga wengine wanakupa masharti ya uongo. Lakini wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu mimi ndugu yako ni mganga tena wa kweli na ni kiboko, lazima jambo lako nilibebe kama la kwangu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka nipeleke kwa huyo mganga nikajue yeye ameishia wapi, ili mimi nimpokee kijiti niendeleze kukupa tiba.
Manake kumbe inawezekana wewe kumpokea.
Inawezekana kupokea tiba ya mganga mwenzako, inawezekana, ila tu inatakiwa tujue kwamba miko yake ya dawa zake ziko vipi. Ndio maana nikakwambia nipeleke.
Napakumbuka, twende.
Twende.
Action.
Kwa hiyo wewe umerudi asubuhi, eh?
Sasa kwani mume wangu kuingia live ni dhambi ama nisiingie live?
Hujaosha vyombo, hujafua, hujasafisha nyumba, uko live, si ndio?
Kwani shida kuingia live, shida kuosha hivyo vyombo?
Wewe si mwanamke? Kazi ya kwanza mwanamke asubuhi anatakiwa kufanya nini?
Hata kama bwana,
Unajua nikiendelea kugombana na wewe ni kama napambania kadudu.
Guys, jamani samahani, nitaingia baadaye.
Hebu toka huko. Nenda kaoshe vyombo kule.
Bwana unakera wewe.
Action.
Thanks for us.
Thank you for gift.
Natosha.
Action.
Piga hadi kwenye mapaja kidogo, shusha chini kidogo.
Wewe.
Haya, weka shoti.
Gani spiringi, spiringi na washa inawasha kama
Mwambie adoko. Bwana kila aini, mwambie ana matatizo ya meno.
we msondo napiga pale mpaka mishale
Hapo kaja.
msondo.
Kama uje tambani sijaipata mchumba zaidi ya Nolini.
Mume wangu. Yaani bado tu unaosha hivyo vyombo jamani. Mimi nimeenda nimerudi bado unaosha. Jitahidi umalize, kule kuna nguo zinakusubiri.
Unanizoea, si ndio?
Naomba usijisaulishe. Umesahau mganga aliyokupa yale masharti?
Hapo
Piga shoti hiyo.
Amekwambia ninachotaka ni.
kashaondoka, kashaondoka, endelea. Endelea.
Akumwambia mama wewe unanitesa.
P Square fundi.
Wewe.
Michael.
Hey. Jitu. Safi sana. Sasa mimi kuna mambo yamenisibu. Nilikuja.
Safi sana ndugu yangu. Huku unatokea wapi huku?
Mimi naishi nyumbani hapo. Hey.
Aha. Mi bwana ndugu yangu natoka kuchimba chimba dawa huko kama unavyoniona hivi. Na nimemwacha mgonjwa pale naenda kumtibia. Sasa hivi mimi ndugu yangu nilivyomaliza shule, majini majini yalikaa yananisumbua sumbua, yakanipeleka baharini, yakanitoa mchikavu. Umeona, nikaanza tiba za uganga. Nikaenda kusini kutoa toa uchawi. Kuna vibibi huko navyokuambia vimezeeka, lakini nimevikomesha. Yaani kijiji kizima kimejua kabisa kwamba hapa mganga Doko amekuja. Kipalaingwe, ngumbe la nyani, makumazan, kichwa ududu. Ndo mimi hapa. Sasa hivi ni mganga, tena sio mganga wa masiala, kiboko. Kiboko. Mimi hapa ndugu yako.
Manake vipi kuhusu elimu?
Unajua uganga mimi bwana sijaufuata, umenifuata.
Sasa ndugu yangu, mimi kuna matatizo ambayo yamenipata. Kuna moja mbili tatu, yaani mke wangu ananitesa, ananihangaisha, ananinyanyasa, mara yale mapaja peke yake, mara niambie nini, kutokana na nini yale masharti ya mganga. Yaani mganga ndo aliniambia kwamba mimi nifuate yale masharti.
Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu. Unajua kuna baadhi ya matatizo inawezekana ikawa kweli kama alivyosema huyo mganga. Na kingine waganga wengine wanakupa masharti ya uongo. Lakini wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu mimi ndugu yako ni mganga tena wa kweli na ni kiboko, lazima jambo lako nilibebe kama la kwangu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka nipeleke kwa huyo mganga nikajue yeye ameishia wapi, ili mimi nimpokee kijiti niendeleze kukupa tiba.
Manake kumbe inawezekana wewe kumpokea.
Inawezekana kupokea tiba ya mganga mwenzako, inawezekana, ila tu inatakiwa tujue kwamba miko yake ya dawa zake ziko vipi. Ndio maana nikakwambia nipeleke. Kido. Go. Sasa hapo we nenda kule. Kaka stop. Eh? Ah, kumbe kijola. Nishajisahau mimi.
Sifai tumefunga kule. Simu pa masharti, simu imefungwa. Na huku anaanza kuona yani ili si.
Sawa.
Ipo.
Hapo hapo.
Muulizie, mwambie kaka anko yako anataka miogo mitano.
Action.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu njoo uone.
Ya njaa hiyo.
Ona. Mume wangu mimi naogopa.
Kule dadeki zenu nawajua, nawaelewa, mnataka mtuzunguke, mnatuzunguka na haturogeki na hatujinyei usiku na hatujikojolei, tunawajua.
Hiyo ishuti mpaka mwisho hiyo, sababu amekosea kosea sana hapo, utakuwa na keshea.
Tumeaga.
Ah, kumbe editor anadit mwenyewe. Ah, hizo anaondoka nazo sasa. Ndio sisi. Ibia tu mimi. Hapo hapo twende.
Action.
Thank you for gifting. Tap tap screen. Mama Zawa, Mama Kurusumu. Mama Kurusumu upo live leo. Niambie shoga yangu. Ah, siwezi kukupandisha. Yaani tuma gift na kupandisha. Wewe Skeji. Nimekumiss pia TI sauti ya jogoo. Niko Tambani, Tambani huku, Tambani Mabondo kuinama. Filmo, poa poa shoga yangu, ni ipo Playboy.
Wewe ni mzuri. Kwa umerudi asubuhi mpaka muda huu unashinda live, ndio? Sio dhambi. Eh? Unachukulia mandazi yani, unachukulia mimi baba yako, bibi yako, mjomba. Wanakuswera. Unajua yeye akili zako hazipo.
Najua labda
Action.
Hivi mlango mmefunga?
nimeutia.
Umefanyaje?
Nimeuzindika afu nimelitia na geti.
Umetia na geti?
Kama na akili za baba yake.
Bahati. Acha.
Nini?
Sogea mbele kidogo Michael.
Basi.
Hapo hapo sogea mbele uliposema wewe, sogea mbele kidogo, hatua mbili. Action. Hapo hapo.
Aende kwa Kuria.
Sio kwa kulia, aende kwa kulia enzie. Sema kulia kama wewe umemtoa.
Action.
Ndo napiga pale pale mpaka mishale.
Njoo.
Dondo.
Yaani mume wangu bado tu hujamaliza kuosha vyombo.
Sogea mbele.
Nimeenda.
Anza hapo nani mume wangu?
Ukiingia utasogea. Aingie kwanza.
Aingia tena usimamie hapo, weka alama. Kwani hilo si linaitwa uhalisia?
Limemziba sura kabisa.
Ah. Haya twende.
Ingia.
Napiga pale mpaka mishale. Dondo.
Yaani mume wangu bado tu hujamaliza kuosha vyombo. Mimi nimeenda, nimerudi hujamaliza kuosha vyombo. Jitahidi huko kuna nguo zinakusubiria. Alafu mume wangu, leo nimeingia Instagram, nimeona kuna sehemu wanafanya delivery ya kuku, nataka kuku. KFC.
Unajua unataka kunipanda kichwani. Unajua unanizoea.
Naona unataka kujisahau eh? Umesahau masharti ya mganga. Ninachotaka naomba ufanye, usinifokee.
Maisha.
Action.
Sio mganga, mimi yaani napenda kuiba bila kujua. Yaani kuna kipindi nikakutana na huyu katika kipindi fulani, nikamwambia bwana nisikilize, mimi kuna kapelo nimeivaa hivi. Yaani.
Kuna vitu vyangu nimevificha huko Ganja. Yaani nikitoka Ganja, yaani nikitoka askari wote hawezi kuona. Hebu leta hiyo simu. Ah, ita kidogo. Ah, nikutoe bushi au nitoe bushi? Au nianze nini? Eh? Hiyo simu iko wapi? Lete. Kama mnavyojua, hii simu mimi naichukua naenda kuuza kwa bei rahisi hata 600. Baba, sio tukauza. Nitakugea 300.
Action.
Ah, hapo action. Rekodi hapo. Action.
We nani? Ududu?
Hey!
Hebu njoo.